Ninakuimbia nikufananishe na nani Mwokozi wangu? Naona fahari mimi ninapokuimbia. Nani asemaye fanana yako? Hakuna mwingine ila Yesu peke yako. Nafahamu Yesu wanipenda. Haleluya, haleluya, Kigali, haleluya. Naona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo. Naona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo. Nilidhani kama ndoto, kumbe ndivyo ulivyo Baba. Nilifikiri nachanganyikiwa kwa kusema hivi, kumbe ndivyo ulivyo. Umekuwa mpole, umekuwa mwenye huruma, kumbe ndivyo ulivyo. Si mwepesi wa hasira, Baba ni mwingi wa rehema, ndivyo ulivyo. Wewe unatuwazia mema kuliko tunavyodhani, Usiogope mambo yatakayokupata. Uwe mwaminifu hata kufa, na mimi nitakupa taji ya uzima. Unajua wakati nimelala ile fahamu imeondoka, si ndio? Siku 21 fahamu zangu haziko, nimelala pale, magazeti yakaandika, vyombo vya habari viko hapa na wenyewe vikasema, kila mtu aliongea kila anataka, kila mtu akasema anachotaka. Mimi nikiugua kwa uchungu, sauti ikasema, katika mambo haya yote Ayubu hakutenda dhambi wala hakumwazia Mungu upumbavu. Haleluya! Mwambie jirani yako, usimwazie Mungu upumbavu. Wacha kumwazia Mungu upumbavu. Tukipita katika jaribu lolote maishani mwako, Mungu amekuamini sana. Na mmoja akasema, Rose amepigwa na nani? Na Mungu. Akasema amepigwa na nani? Na Mungu. Sikiliza nikwambie. Na wengine wenye ufahamu wakasema, hili ni jaribu. Lakini Biblia inasemaje? Kama kweli nimepigwa na Mungu, maandiko yanasemaje? Niwapendao na wakemea na kuwarudi. Kwa hiyo kama nilipigwa na Mungu, maana nasema niwapendao. Kwa hiyo mimi nilipendwa sana kuliko mwimbaji mwingine yoyote. Mbona wewe unaenda kuzini na bado unaimba na Mungu hana shughuli na wewe? Si afadhali Mungu anipige niwe salama? Piga Yesu makofi. Alafu wenye ufahamu wakasema ni jaribu, si ndio? Ni jaribu, lakini Biblia inasema katika mambo haya yote Ayubu hakutenda dhambi wala hakumwazia upumbavu. Halafu jaribu halikupati kama Mungu hajakuamini. Jaribu likija, Mungu amekuamini, anataka anajua utashinda na hautamwaibisha. Leo nikashinda, nilikuwa nalia kule machozi hata hapa, lakini sauti ikasema, furahi ewe simba wa kike mawindoni, inuka na upande tena kwenda vitani, maana nimekwisha kuwatia adui zako mikononi mwako. Na leo hii naimba hapa, adui zangu nimewaweka hapa. Hii ni hapa. Na nakwambia ukweli, nimewaweka hapa, maana nina ujasiri kuliko kabla ya jaribu langu. Haleluya. Asante kwa sababu najua wewe uliniombea sana. Wewe ulilia sana. Na nakwambia hivi, kama wewe ulinipiga kwenye maneno, ulimpiga mtu wa nyumbani kwako. Si mimi mtoto wenu. Kwa hiyo mkanipiga ndugu yenu, lakini najua mliniombea sana. Si ndio? Wewe mimi nipe miaka yote alafu Mungu amwachie shetani eti haraka haraka tu aniondoe. Maandiko yanasema sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Na Mungu amenifanya niishi. Nikwambie hivi, kama unaimba, imba kuliko ambavyo umewahi kuimba. Habari ya jaribu kulishinda, hiyo sio kazi yako. Si ndio? Habari ya vita yako sio kazi yako. Yuko mwenyewe. Na nimeongezewa maradufu. Kila nilichokuwa nimenyang'anywa nimerudishiwa mara 100. Achana na huyu Mungu. Unajua walichukua gari moja nikapata gari tatu. Walichukua kiwanja kimoja, Bwana amenipa heka 30 ndani ya manispaa. Walirudisha watoto wangu shule, wameenda shule kubwa nzuri. Huyu ndiye nani? Ndiye Mungu. Kama si Yesu tusingekuwepo hapa. Hai, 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 sema miamba imepasuka.
Milango imepasuka.
Hujasema, sema miamba.
Milango.
Sema miamba.